Mtazamaji wa MCL Digital, tunaye hapa nyota wa zamani wa Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, Said Maulid maarufu kama SMG. Kwa sasa ni kocha wa kikosi B cha Yanga. Mwalimu, sasa pressure au joto la mchezo wa watani wa jadi linaendelea kupamba na tumeona namna ambavyo Simba na Yanga wakicheza. Kwa kipindi chenu kuelekea mchezo huu hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa?
Niseme tu kwamba mechi za Simba na Yanga huwaga hazibadiliki. Yaani tokea miaka kabla sisi hatujazaliwa, tumekuja generation yetu inakuwa sasa hivi ni mechi ambayo inakuwa na pressure kwa sababu hiyo ni mechi ambayo inavutia hisia za watu wengi kwa hapa nchini hata nje ya nchi. Kwa hiyo niseme kiukweli kwamba zile purukushani za hapa na pale ambao maandalizi, unaona umoja wa timu, mfano kama viongozi labda kulikuwa kuna hitilafu, yaani lazima muungane kwa sababu kikubwa ni kwamba kila timu inahitaji kupata ushindi, kwa sababu ukiwa umechukua ubingwa kama hujamfunga Simba mfano ukiwa Yanga bado unaona kwamba ubingwa haukunoga vizuri. Kwa hiyo ina maana ni mechi ambayo inakuwa ya kipekee kwa hapa kwetu Tanzania, ina maana ni mechi ya kipekee, na mchezaji yoyote akicheza mechi kama ile akifanya vizuri, kwa kweli inakuwa ametengeneza historia ambayo yani haiwezi kuisha labda mpaka afe.
Kama mwalimu kiufundi sasa, tuzungumzie huu mchezo, unafikiri ni mchezo ambao unaweza ukaamuliwa na maeneo gani hasa?
Mimi nafikiri kwamba itakuwa juhudi binafsi kwa sababu ni mchezo ambao hata wachezaji wenyewe na makocha wanakuwa na pressure kubwa. Yaani kwa kusema kwamba fulani ndo ataweza kupata ushindi ni vigumu sana. Na mara nyingi nikiwa nikihojiwa kuhusu michezo hii na kwa siwezi kutabiri, lakini huwaga nasubiri dakika 90 kile kitakachotokea basi ndio inakuwa yule mwenye bahati anashinda.
Na kuna kipindi fulani niliwahi kusikia history kwamba ulikuwa kama sio ni Simba baada ya kwenda Yanga ukazushiwa kwamba wewe ni mkimbizi. Ilikuwaje?
Hizo ni figisu figisu ambazo zipo kwenye mpira wa Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga yani wanaweza kaamua lolote hata kumuua mtu. Yani ni mechi ambayo tumeshuhudia hapa, mechi ambayo Simba Yanga walicheza na Simba first half walikuwa wanaongoza goli 3, lakini ikawa kipindi cha pili Simba wakarudisha ikawa 3-3, watu walifariki. Yani ni mechi ambazo zinaua watu. Kwa hiyo mtu kuamua chochote inaweza ikatokea, ili mradi timu yake iweze kupata mafanikio au kushinda.
Sakata hili lilikuwaje sasa kwako?
Lilisha baadaye ilienda mahakamani ikaisha.
Na kwa taarifa ulizozipata uliambiwa ni kwa nini ambayo kwa nini ilitokea, ni kwa nini ulikuwa unahisi?
Mimi ninavyojua tu kwamba ilikuwa ni mbinu tu, kwa sababu yani nilikuwa ni mtu ambaye anatisha kipindi hicho, na unajua kwamba labda nisingekuwepo labda wangeweza kupata ushindi kirahisi, lakini mechi ambayo ilisimama siku hiyo haikuchezwa, baadaye ikachezwa tena nikacheza.
Asante.
Haya.
Subscribe MCL Digital.